Wacha waone maongozi ya huyu aliyekuwa mamlakani miaka 10 kwa miaka mingine 5. Majaliwa ya Mola, nikipata nafasi wakati mwingine basi nitawahudumia.
Na umekubali kushindwa, lakini kwa maelfu ya watu ambao walijitokeza jana asubuhi sana na kukupigia kura wewe, ujumbe wako ni upi kwa hao na pia maejenti ambao hawajalala tangu siku ya Jumatatu wakifuatilia shughuli ya upigaji kura eneo bunge la Westlands?
Mwanzo niwape shukurani watu ambao tulihudumu nao, na ni wengi sana, ni maelfu, wanaitwa Team Havi. Walijitokeza kwa wingi, wakatafuta wapigaji kura, wakaamka mapema kwenda kuhakikisha kwamba vituo vya kupiga kura vimefunguliwa na wapigaji kura wanapata nafasi ya kupiga kura. Alafu pia ni washukuru wote waliojitokeza kunipigia kura, na ni wengi. Ni dhahiri ya kwamba waliona ubora wa uwezo wangu kuwa kiongozi, lakini namna ya kidemokrasia ni lazima tuwe na mshindi. Aliyechaguliwa na wengi apewe nafasi ya hudumu kwa miaka 5. Na sisi kama wananchi tumpatie nafasi ya kuhakikisha kwamba anahudumu, kwa sababu Westlands ni yetu sisi sote. Hatutakuwa na chuki naye, yeye hudumu.
Sekunde 10 tukimaliza, nini kinachofuata kwa sasa kwako sasa kama wakili?
Katika uchaguzi wa 2013 na 2017 nilidhulumika sana. Nilikaa majuma mawili nikilia kwa sababu Raila Amolo Odinga hakuchaguliwa, lakini wakati huu sitakaa nilie. Nimelala masaa 12, nikaoga maji baridi, nikakuja hapa nifuatilie uchaguzi wa Dr. William Samoei Ruto. La muhimu ni sisi kuhakikisha kwamba Dr. William Samoei Ruto anapashwa kuwa rais wa 5 wa taifa la Kenya ili uchumi wa Kenya uboreke. Wengi wetu wenye tumepoteza hapa na Nairobi, na ni wengi wagombezi wa ubunge ni wengi, tusiwe na majonzi. La muhimu ni kuwa na rais atakayekuwa na uwezo wa kuendelesha Kenya yetu mbele kiuchumi.